Kung'aa gizani. Heri kujikwaa kwa dole kuliko kujikwaa kwa ulimi. Hakuna marefu yasiyo na mwisho kaka.
Oh, sawa bwana Misemo, nimekuelewa mdogo wangu. Lakini kaa ukijua mdogo hawezi kuwa mkubwa, atabakia kuwa mdogo. Nimekuelewa vitu unamaanisha. Narudi.
Sawa.
Basi pachafu kweli. Mambo gani tena? Ah, niliambiwa mimi. Umri waenda umri. Oa mwanangu oa, mimi nasema bado nipo nipo kwanza. Haya ndo maisha. Haya, ngoja nifagie.
Wewe angalia nako kama simama. Wewe angalia nako kama simama. Nipo.
Mlindi sasa niko hapo sasa mimi kwa nikipiga hizo nyimbo hizi. Ah, kila mmoja yainuka. Lakini mida hii maisha bwana amenipiga sana. Ah, sasa hapo ungeoa. Ulikuwa mwanamke yatengeneza, wewe umetoka. Waenda kazini, ukifika hapa kila kitu wewe. Nitaoa kesho kutwa. Nimeshindwa hata na kina MSITU.
Bwana KATORE. Habari yako? Nzuri sana. Endeleaje na hali?
Ah, karibu. Karibia.
Nakuona ufanya usafi mwenyewe.
Haya, nafanya usafi.
Nzuri.
Niambie, kwema ulikotoka?
Si nikwambia ni kwema ama si kwema kabisa. Mimi nakorogeka kabisa na ndoa yangu.
Nimekusikia maneno ulioniambia, lakini mwanamke ni mtu wa kufikiria maneno maisha yajayo. Weka vitu kulingana na kesho yake, pia wafikiria kesho. Kwa hivyo sioni kama alifanya makosa shemeji, hajakosea. Alibidi apunguze ile budget ile, akave mahali kwengine.
Unajua nakuelewa na kuelewa kabisa. Lakini mimi nimekupatia pesa kuwa ununue mboga. Yaani ununue nyama. Halafu nikifika hapo badala ya kununua nyama wewe ununua mboga za majani. Hiyo inakuingia kwenye akili kweli?
Hilo sio tatizo. Kuna uwezekano kuwa kumepungua chumvi, kumepungua kuni, kumepungua vitu vingi. Sasa akaona ili ajiongeze, kwa sababu yule mwanamke na ndo ambaye yashughulika kwa jiko, yule mwanamume wajua kula tu.
Na kunipikia chakula ambacho hakieleweki.
Chakula kaa gani kutoeleweka, pengine umekawia. Kwa nini kwenye ulienda umekawia?
Acha kukawia. Chakula ni nikifika nyumbani akileta chakula nikitext chakula ina text kama yani kimeharibika. Sijui kama anaomba ama anapika.
Hawezi omba wewe, inawezekana kama umeenda umetoka saa 2 ukarudi saa 6, chakula kimepikwa saa 1. Sasa wataka kitext hivi kama kimepikwa saa hii.
Tena mbali na hivyo, yotoka bila ruhusa yangu mimi. Na mdogo wangu yuko hamwachii ujumbe, simu iko hanipigie. Bila hata kunipigia simu. Angalau mwambie mdogo wangu nyumbani nikirudi nijue nitakuja pata ujumbe kwa mdogo wangu. Siambui kitu chochote.
Unajua vijana wa kiume wakitoka, anaweza kuwa hata ameenda kucheza mpira na huyo anataka kutoka, amejaribu kutafuta kwa simu pengine, ama simu hata imeisha chaja ama imeisha hata credit. Kwa hivyo kuna vitu vingi, kuna vitu vingi, si kwamba kila siku yatoka.
Sati kwamba unanichanganya. Unanichanganya kabisa. Nimekuja kuomba ushauri lakini vitu unavyoniambia sikuelewi kabisa. Unajua nini? Mimi nimekuja kuomba ushauri lakini naona kama sielewi, unanichanganya. Ni hili linakuja kwa si kila mzee yuko na akili, kuna wale wajinga pia wamekuwa.
Sasa mimi nakuona akili yako bado kabisa. Mimi nimekuja kuomba ushauri, unaniambia vitu vya kibok mimi kabisa.
Mimi sijakuwa mzee. Mimi sijakuwa mzee. Mimi sijakuwa mzee.
Sasa mbona unaniambia vitu vya kibok mimi hivi?
Nini? Sasa wewe ndio umekuja ukatafuta ushauri.
Sasa huo ni ushauri gani unaonipa huo?
Wanitukana. Sasa ni matusi unayoleta.
Lakini ushauri gani unaonipa? Mimi nishauri hivi, wewe unaniambia sijui kuna nini.
Sikia mwanangu. Oya.
Wewe nakuona hauna akili kabisa.
Toka. Ah, sawa, sina akili, toka. Ah. Wewe umekuja hapa na stress zako alafu unaniletea. Wewe vipi? Ah. Unanirusha kweli. Nilikuwa nimalize kufagia, sitaweza kufagia. Kwa sababu huu ai watu wengine nuksi kabisa.
Vipi, kulikoni? Mbona umeniita ghafla hivi?
Utasema nimekuita ghafla, ila kilichokuitia hapa ilikuwa nataka nikuulize, je, umefanikiwa?
Shemeji, Mungu hapa kuja hapa kwako ni kuhusu mke wangu, labda ni dadako. Siku hizi simuelewelewi kabisa.
Vipi?
Sio kama michipuko ndo ananifanya mingi ama ni nini.
Kuna nini?
Juzi nilipotoka kazini, nilipofika nyumbani nilikuta maajabu sana. Alipikia chakula, sijui kama alinipikia ama alifanya kuokota. Mbali na hivyo, na siku nyingine nikimpatia pesa kwa nunue nyama, nakuta maajabu sana. Kama kuna siku fulani nilimpatia pesa ninunue nyama, lakini nilikuja kukuta mboga ambazo sizielewelewi kabisa, mboga za majani. Achana na hivyo, jana aliondoka bila kunitaarifu. Tena cha kunitaarifu, sasa alafu alikuwa anafaa nipigie simu kwa mume wangu mimi naondoka. Mbali na kunipigia simu usiku, alikuwa anafaa kuniambia kesho mume wangu mimi naondoka. Achana na hivyo, niko na mdogo wangu mimi. Alishindwa pa kumwambia. Yaani mimi nashindwa, ni sijui kama nifanyaje kuhusu dadako shemeji.
Mwanzo nitangulia kusema kwa jana ulivyotoka kazini huku mkuta dada alikuwa hapa,
Hmm?
na sababu ya kufika hapa ni kunielezea venye ulivyo wewe.
Kuelezea venye ndivyo mimi.
Anasema waja nyumbani kuchelewa, ukija unafoka, yaani si kama vile mwanzo ulivyokuwa. Sana vile ambavyo unanielezea kwamba yeye yuko hivi, unanikoroga, sijui nani ni mkweli, sijui nani ni mwongo, kwa sababu yeye naye anasema wewe uko hivyo, wewe naye umekuja unasema yeye naye yuko hivyo.
Unajua kuja nyumbani kuchelewa shemeji. Sio kazini kule, mara umeshikika hivi. Hiyo hata kila siku niingie saa 12. Huenda nimeshikika na kazi za wenyewe. Itabidi nichelewe. Lakini hiyo nakubali. Lakini mbona nipikie chakula ambacho sikielewi mimi?
Hapana, ila niko katika harakati hizo za kufanikiwa. Sijui wewe kama umefikia wapi.
Mimi kusema kweli nimekaribia kufanikiwa kwa sababu nimemwona kijana mmoja anatoka boma lile lile, na ninavyomuona amekaribia kuingia kwa mdogo wangu.
Vizuri sana, kazi nzuri, ila uchunge wasije wakagundua. Na vipi, hawajawahi kujua kwa wewe si binadamu wa kawaida?
Bado na hawatawahi.
Sawa, kazi nzuri.
Sawa, kwa heri. Kulikoni? Mbona umenirudisha tena hapa na tumeshaagana?
Nilikuwa nataka kukwambie ya kuwa ukifika huko fanya chenye kilikuleta, usifanye mikurupuko yako.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, kazi nzuri.
Kwa heri.
Mimi siwezi jua sababu ya kufanya afanye hivyo, mimi sijui. Ha. Na haya kama kulikuwa ni hivyo, ilikuwa mnafaa mketi muongee, lakini sasa mambo ya kurupurupu sijui hivi, Sijui wewe utaenda kwenu, sijui umenichoka, sijui nini. Nini sasa?
Ah, shemegi, hata sifiki hapo. Mimi kuja kukueleza hivi, yaani yule ni dadako, umekuwa naye. Mimi nataka umuite, umketishe chini, umueleze, yaani umkanye anavyofanya sipendi. Juu kama hautamkanya na hutamwambia na kama ataendelea hivi vitu vyake, sijui, lakini imani atarudi kama hataacha. Sasa mimi nimekuja kukueleza hivi ili umkanye.
Sawa? Kumkanya nitamkanya. Lakini je, wewe nawe atake kukanya ni nani? Kama kumkanya dadangu mimi nitamkanya sawa, maana ni dadangu, lakini wewe nawe utakanya nani?
Mimi sina tatizo, mimi ni mwanaume, najielewa na niko na akili zangu timamu. Cheka, una raha shemegi. Sawa, wewe cheka, lakini ujumbe wangu ni huu. Na mimi sitakaa sana, naenda tayari. Lakini ongea na dadako. Wewe.
Salimia. Ah, jamani. Na mengine mageni haya. Mwingine hata siwezi. Sijui nimfuate mama nikamwambie. Taenda siku nyingine. Ngoja tu niende kwenye kazi zangu.